Anavyovifanya Diamond mwenyewe anaona kama zile ni kiki, lakini kuna baadhi ya watu watakwenda sawa na yeye au na zile kiki tutaenda nazo sawa.
Zuhura akisema kwamba yeye ajanya amezaa kwa Zuchu, umeona, lakini wengine wanakunya, sio wanazaa watoto, wanakunya. Kauli hii kwanza nataka uizungumzie kauli hii alivyosema, na mwanake anaonekana anafanya mambo ya ajabu. Maana tulisikia katika show yake moja akizungumza kwamba anaweza akampa hadi, si unajua tena mambo yakawa mengi. Nataka uzungumze na watazamaji wetu hapa kusikia komenti yako kuhusu kauli hii ya Mama Zuhura Khadija Kopa.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa kipaza cha sauti na pia kwa kufika hapa. Yaani nashukuru sana kwa sababu hiki nilichokukuta hapa tofauti na nilivyotegemea vijana wangu. Kuna vitu vingine unajua mama kama mama uwezi ukaongea maneno yote mpaka ukamaliza. Umeona bwana eh? Yeye amesema kwamba eti kwamba ajanya kwa Bi Zuhura
Na mtoto kweli kweli
azaa mtoto. Hivi mtoto kweli. Hivi anasahau kwamba alishakuwa na mtoto ambaye anaitwa Omari Hayati Kopa eh? Yule naye alikuwa amekojoa au amekunya? Maana unajua
ndo kamshika Diamond, watu wametoka nje wameshindwa kumshika akina Dona.
Diamond, yani Zuchu kumshika Diamond isiwe sababu ya kutukana hayati Omari Kopa bana. Omari Kopa alikuwa akitoa vitu, anatoa vitu vya ukweli, nyimbo
Unataka kuniambia kauli ya mama yake amesema hivi kutokana na mwanae yule kuondoka au vipi?
tena inaweza ikashabikiwa kwamba kama alifurahi sana kufariki Omari Kopa, kwa sababu kama angekuwepo ana uchungu na watoto wake wote na anajali kwamba huyu mwanangu nimemzaa kwa uchungu, asingekaa katika media za watu akaanza kusema eti sijanya kwa Bi Zuhura, na kati ya kuna Omari Kopa, sijui kuna mtoto gani mwingine, wote ni watoto wake na wote kawazaa. Umeona? Sasa anavyotuhamasishia kama sisi eti kwa Bi Zuhura ajanya, ni kwamba wale wengine anawatenga. Umeona bwana? Kitu ambacho mimi siwezi kukipendelea kwa sababu mimi mwenyewe natumia fakti ya akili ya uzazi. Ya uzazi mimi naujua vizuri sana. Huwezi ukakaa katika media za watu ukatangaza eti mimi sijanya eti hiki hiki. Kwanza mtoto unatakiwa aheshimiwe. Watu wanasaga mizizi, watu wanaenda kwa Kalimanzira, watu wanaenda kwa Juma nani kule, Juma Zaolo, wanaenda kusaga mizizi. Umeona? Wanaenda Vianzi kule kwa Juma Zaolo, wanaenda kusaga mizizi. Watu wanatoka hapa wanaenda,
Kwa unataka kuniambia kwamba amekosea kusema kauli yake hiyo?
yaani ni vibaya mno, kakosea tena. Yaani nashangaa benchi la wanawake hawajamuita huyu, katukana kabisa.
Mbona kama umechukia hivi Zuchu kurudi kwa Diamond?
Yaani vibaya mno, kwa sababu unajua hiyo tena naongea kutoka kwa moyo. Mtoto anauma bwana, asikwambie mtu. Kuna watu hawana mtoto, wako katika
Sasa sikazaa mtoto kashika kaka mkuu wa taifa, kamshika kaka mkuu.
huyu
Watu wametoka nje wamemshindwa.
huyu Khadija Kopa ana kiambiambi cha uzee ambacho yeye hawezi kukizuia. Sijui unanielewa hapo. Yaani ukiwa na kiambiambi cha uzee ambacho huwezi kukizuia, basi katika maisha yako yote utakuwa una walolosoka. Yaani una top top, wazungu wanasema. Umeona? Unakuwa unaongea vitu ambavyo haviendi sawa na jamii. Umeona bwana? Wewe sasa hivi Khadija Kopa sio kukaa sasa hivi katika media kuanza kuongea utopolo kama huo au ujinga kama huo. Huo ni ujinga. Umeona bwana? Sasa hivi ni kuangalia mtoto anafanya na ni maendeleo gani na kumsifia. Unaanza kuongea sijui nimezaa nini, sio nini. Kuzaa kuna mtu ambaye alidondoka tu katika pachupachu la mti au kuna mtu ambaye alidondoka tu katika gorofa pale Uhasibu, au kuna mtu alidondoka tu katika pale Faniova nani pale Tazara. Yote hayo tumezaliwa. Kwa hiyo ukidhalilisha wanawake na watoto, basi wewe sio mtu mzuri, hata kichwani kwako utakuwa na upungufu fulani. Umeona bwana? Unatakiwa uende kifact.
Na jina lako jinsi lilivyo. Umeona bwana, jina lako watu wanaliheshimu. Tanzania hapo ukizungumzia Khadija Kopa unazungumzia tasnia nyingine kabisa. Umeona, ambayo hakuna mtu ambaye atakaa akaanza kukutoa kasoro zako, ila mimi nakutoa kasoro, huwezi ukazungumza vitu kama hivyo. Umeona, hivyo vitu anatakiwa aongee mtoto mdogo. Imeniuma sana yani.
Bwana Vadenga, ukiachana na kauli hiyo, Zuchu amerudi kwa Diamond, lakini alivyorudi kwa Diamond inasadikika na mama mkwe wake ambao hawaendi vizuri na mama Dangote, kwa sababu moja kati ya sababu ya Zuchu kurudi, tumeona ujenzi wa Diamond ukiendelea katika nyumba zake mbili, na zile pesa zinazotumika ni za Zuchu, ndio maana wamemrudisha Zuchu kwa mara nyingine, japo mama Dangote hapendi. Hili unalizungumzia vipi na unamsifu vipi Diamond kujenga majumba kama yale? Alijaisha tu pale inaonekana kale.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu bwana ana misimu kama miwili hivi ya skendo za ajabu. Huyu Diamond. Umeona? Skendo ya kwanza huyu bwana, unakumbuka kabisa alipataga mahela ko alivyoenda huko Marekani. Umeona? Baada ya kukutana na P Diddy. Sijui unanielewa? Hakuna mwandishi wa habari wowote ambaye asiyejua hilo swala, na hakuna Mtanzania wowote ambaye asiyejua hilo swala. Kwa hiyo unakuta kabisa kuna vitu ambavyo anavyovifanya Diamond mwenyewe anaona kama zile ni kiki, lakini kuna baadhi ya watu watakwenda sawa na yeye, au na zile kiki tutaenda nazo sawa.
Kwa hiyo Zuchu anaenda sawa na Diamond,
Zuchu hawezi kwenda sawa na Diamond. Diamond anaenda katika mfumo wake mwingine ambao wa P Diddy. Sijui unanielewa ndugu yangu unapozungumza hivyo? Yaani anakwenda katika mfumo wa P Diddy kwa sababu hela alizotangaza yeye kapata, na ndio hizo ambazo anajenga majumba. Tunaweza tukasema hivyo. Zuchu sio hela za Zuchu.
sio hela za Zuchu,
Zuchu kaenda pale kama msukule tu. Umeona bwana? Zuchu kaenda pale ili mradi afanywe, yani afanywe kama godoro tu. Umeona bwana?
lakini si watu wanapiga kazi Vadenga, tangazo mengi,
Anapiga kazi, lakini kazi matangazo mengi, lakini watu wanamnyonya tu. Wewe unafikiri nani atakayekupa hela hapa WCB eh? Kwa haraka haraka watu pale wamekaa pale mitambi hiyo wananenepa kwa sababu yenu nyinyi wasanii muimbe mpasuke koo ili wao vitambi vyao vipande kunyoka juu. Umeona bwana?
wanafanya kazi pamoja.
Wanafanya kazi pamoja, lakini hela anayepata Zuchu ni godoro tu, analaliwa. Sijui unanielewa nikizungumza hivyo? Yaani ni godoro ambalo linalaliwa tu, anatumika tu.
Kwa hiyo kama anatumika hivi
Yaani Zuchu ataimba mpaka kolomeo lipasuke, lakini maendeleo yake ataambulia gari, tena gari zenyewe hizo za kukodi Uber. E bwana, kitu ambacho kijui ni kuibia siri, kwa sababu mimi ni kiongozi. Nisikilize vizuri kwanza ndugu mwandishi, mimi ni kiongozi wa Konde Gang shina namba 1 Mbagala rangi 3. Sijui unanielewa? Kwa hiyo haya malenji manini saa mataimu hata sisi wenyewe tunakodishiwa na kuibia siri hapo. Sawa? Unakuta kabisa hizi gari ambazo anazopoa Zuchu unakuta anakodishiwa. Yaani ukienda pale Biafo Kinondoni kwa hapa unakuta na gari pale linakodishiwa. Kwa hiyo yule ni godoro tu Zuchu. Ataimba, atapasuka koromelo, lakini mwisho wa picha atambuliwa tu gari bana hiyo. Bana hii gari ya Zuchu anakodishiwa tu wiki mbili, mnamuona nayo anazunguka zunguka nayo, baadaye anarudishwa pale.
Na katika mahusiano yake sikumbuki kama Zuchu alipewa hata gari.
Apewe gari.
Amepewa mlinzi wake, lakini sijawahi kuona Zuchu
Apewe gari. Mlinzi wake.
kwa zawadi ya mdoli.
Mlinzi wake amepewa mzaliwa wa mdoli. Wewe ujielewe.
Mlinzi wake kapewa gari.
Nani?
Mlinzi wake kapewa gari Onesmo.
Mlinzi wake apewa zawadi ya gari na mdoli, au sio?
Zuchu unakumbuka alipewaga mdoli?
Ndio hivyo sasa, Zuchu kapewa mdoli na ni mlinzi wake kapewa gari. Sasa hapo ujiulize ndugu mwandishi, kama hapa kuna lakini hapa.
Ina maana ananyonywa, si bado mtoto, unapewaje mdoli?
Apewe doli ale. Ndio hapo unakuta vitu vingine vinakuwa kama sisi wa Tanzania hatubumburuki akili. Yaani unakutana kabisa kama huyu mtu anaburuzwa, ila bado tunajifanya tunampenda. Ndio maana Zuchu unakuta sehemu nyingine anaenda hadi akili yake inakuwa kama hajitambui, akienda jukwaani anaimba tu matusi, kwa sababu mwanamke ambaye anajitambua hawezi kwenda jukwaani kuongea matusi. Umeona? Wewe unaenda kupiga show unaambiwa tunapewa 800,000 au milioni 8 mwisho wa mwezi, milioni 8. Alafu wewe unaenda kupiga show kule mwisho wa mwezi ndio unalipwa milioni 8. Kule unaingiza mabilioni.
Umeona bwana, hayo mabilioni wewe unaambulia mpaka mwisho wa mwezi milioni 8 au milioni 7. Na hiyo milioni 7 ina makato makato kibao. Umeona bwana? Ndio maana ndugu yetu Makonde akamwaka kwangu pweteka kalipambilile yule akatembea kwa sababu anajua nini anachokifanya. Umeona bwana, mziki kazi kama kazi nyingine Tanzania ambayo imerasimishwa rasmi na serikali. Umeona, sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla mziki ni kazi. Sasa wewe kama kazi yako ipendi, alafu unaiacha tu iburuzwe, basi utakuwa una kidogo effect katika akili yako.
Kawaachia mfanye mafanikio, lakini bado hamuifikishi mziki kama yeye alipofikisha.
Sawa, sisi ni bado tunajitafuta na tunaendelea kujitafuta, lakini tulipo
Unakubali kwamba bado mnajitafuta?
kujitafuta kwetu sisi sio kama tunajitafuta kama anavyojitafuta kimfano huyu Peter Mseto au Kakamani.